Taasisi ambazo zimeungana na wale wote ambao wanaelekea katika kilele cha mlima Kilimanjaro, Uhuru Peak, katika maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika. Ni Chuo cha Utalii cha Taifa Tanzania.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, hali yetu iko vizuri sana kuanzia tulivyoanzia pale Marangu tukaja kituo cha pili na sasa tuko kituo cha tatu ambacho ni hizo kilomita 3,720, na tuna imani kabisa tutaenda mbali zaidi, tutafika kituo kinachofuata ambacho ni Kibo, alafu tutafika Peak. Tumedhamiria kwa dhati kutoka kwenye mioyo yetu kutangaza Chuo cha Taifa cha Utalii pale kileleni katika Uhuru Peak, kutangaza uhuru wetu wa miaka 62 kuanzia uhuru tulioupata. Kwa hiyo bendera itakapoweka na sisi tutashangilia pia kwamba na sisi tumeweza kuwakilisha chuo chetu pale kileleni, na tunashukuru Mungu kwamba chuo chetu kimetusapoti kwa kila hali. Kiongozi wetu ambaye ni mkuu wa chuo na ambaye ni Mtei, Florian Mtei amejitahidi sana kutuhamasisha. Alitaka tuje wengi zaidi, lakini kutokana na hali na watu kutokuamini kwamba wanaweza kufika kileleni wakawa na sita sita, lakini sisi tunataka tumhakikishie kwamba tutajitahidi, tutapanda kileleni mpaka tutafika kileleni na tutatangaza chuo chetu cha Taifa cha Utalii na tutaonekana kila mahali na tutahakikisha watu wengine zaidi watashiriki kwa miaka inayokuja kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa kweli this is adventure. Kwa kweli tumefurahi. Tulikuwa tunadhani hatuwezi, lakini kumbe tunaweza. Haijalishi umri, haijalishi jinsia, kwa sababu sisi tuko wanawake wawili na wako wanaume wawili na wote tuko ngangari na tunahakikisha tunafika kileleni.
Jinsia. Huduma zikoje sofa?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, anajitahidi kutokana na namba kubwa ya watu 200 ambao tumeongozana pamoja kupanda mlima Kilimanjaro. Wanajitahidi sana kwa sababu hamna hata mmoja ambaye amelala nje kukosa malazi wala kukosa sleeping bag wala kusema amekosa chakula. Mpaka sasa hivi vyakula vinatolewa vizuri, wamejitahidi sana Zara Tour, wamejitahidi kupata, kama ukupata katika hut unapata katika hema, na mahema yao ni mazuri na ni masafi, yanaridhisha kwa kweli, ni mazuri sana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, tunampa hongera sana Mama Zara Tours kwa sababu yeye ameonyesha mfano. Hata upande wa washrooms pia anajitahidi sana, hata kama sio ile men washrooms, lakini hata katika kuna hizi sabu ndogo ndogo amejitahidi sana kuzinstall sehemu karibu karibu na haya matenti yetu. Kwa hiyo tuko very much comfortable, we are happy for that, we don't complain at all.
Nakushukuru sana, wahi chai, muda umeisha.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.